Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya Citizen Extra. Kama nilivyokuarifu kutoka hapo awali, studioni naye Zack Kinuthia ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, tukiweza kuzungumza naye mambo mawili matatu kutokana na yale yanayojiri humu nchini. Naam, Zack, karibu, wewe si mgeni sana kwenye Citizen Extra. Sasa kuna tuzungumzie hili swala la kupigwa marufuku kwa mifuko ya plastiki. Ni tumeona pale kuna chama cha ni watengenezaji hawa wa hii mifuko wakitoa malalamishi yao kwamba labda sheria ibadilishwe ili tuweze labda kuongezwa tena muda ama bora tu yani tuendelee kutumia mifuko ya plastiki, tusitumie kapu zile na chondo.
Zetu za kienzi. Asante sana babu kwa kuwa nami katika studioni. Nianze na kusema ukiangalia mapu ya dunia, sijui mapu yaitwaje kwa Kiswahili, ramani.
Ramani
Ukiangalia ramani ya dunia vile ilivyokuwa miaka 100 iliyopita, karne moja, utaona ya kwamba tumeyaharibu mazingira kwa njia kubwa na kuu ambayo haipendezi. Tukifanya ile inaitwa na Kiingereza forecast, ama tukiyatabiri mazingira yetu miaka 100 itakayokuja, uangalie ramani ya dunia tena utashangaa. Na kunazo zile picha zinaletwa mitandaoni na wachanganuzi na wale watu ambao kazi yao ni kulinda mazingira. Wacha nirudi nyumbani niseme, kwanza kabisa tunaunga mkono kupiga marufuku kwa makaratasi ama kwa plastiki, kwa sababu jambo lile linafanya tuwapiga marufuku na tunawaambia watazamaji ni kuwa karatasi ile ya kawaida ile tunawekewa sukari, tunawekewa maziwa, tunawekewa kila kitu ya plastiki, unapomaliza kuitumia unaiweka kwa dustbin. Inapochukuliwa na ile lori inakaa kwa mitaa ama kule nyumbani unapoitupa, hilo karatasi hali doesn't decay, sijui kwa Kiswahili tutasemaje, haiozi
haiozi, inachukua miaka 30 ndio mfuko wa plastiki uweze kuoza ukiwa kwenye ardhi.
30 years. Na hata ukiuchoma, kwa sababu watu wanasema hey, tunachoma zinaisha. Hata ukiuchoma kuna ile flow fluid inakaa kimaji inabaki. Miaka 30 ni miaka ambaye miongo tatu, sivyo?
Miongo mitatu na
Miongo mitatu ikikaa kwa ardhi inamaanisha nini? Inamaanisha vile Mungu aliumba mchanga, mchanga unakaa ukijizaa, unaenda ukijirudisha nguvu mara kwa mara. Na ndivyo mti ukiangusha majani na ama sisi wenyewe tukimaliza kutupa zile vitu zinaoza, unakuwa ni is wealth to the soil.
ndio nilikuwa kama ni mbolea ya ardhi
Unakuwa ni mbolea yes, na ardhi inajizaa yenyewe, inajirudisha.
inajizaa, inajirudisha na
Hii karatasi inazuia ule uzazi wa mchanga wenyewe na unaumaliza na haipati nguvu.
mchanga na
Kwa hivyo kwa nini tunasema hivi? Ni muhimu mchanga uendelee kuwa mpya kwa wakati na mwingine, ndio tunapopanda mazao yetu pale ardhini tunaivuna. Lakini sasa ukiweka mbegu kwa mchanga ambao una plastiki na makaratasi, unafanya nini? Unafanya kitu ambacho kinaitwa hakuna ile uzazi na wealth, tuseme utajiri wa udongo.
utajiri wa udongo ule haswa. Naam.
Asante sana, mimi nakupendea Swahili babu, hiyo naona umeniweza.
Asante.
Tuseme ule utajiri wa udongo, mbegu yako haiwezi ikamea kwa sababu imeshikwa.
Na haiwezi kamea, imeshikwa na ile naam.
Lakini kama inaoza, tunatumia makaratasi kama hili. Hili ni karatasi ambalo litaoza. Likioza inaongeza kwenye, kumbuka imetoka kwa mti, ikioza inaleta utajiri katika udongo.
Ndio katika udongo, naam,
Hivyo niseme, ukiangalia yale makaratasi ya plastiki tunayoyachoma, hata hii ni plastiki. Ukichoma hii, hilo moshi ambalo linapanda juu linakuta kitu inaitwa ozone layer. Na ile ozone layer ni ile ambayo jua halileti miale itakayoroga na kuleta saratani katika ngozi zetu.
katika ngozi, naam,
Lakini tukiyachoma haya makaratasi na hizi plastiki zote zinaenda na zinatoboa ozone layer. Sijui kwa Kiswahili tutahitaji, lakini ozone layer ndio inazuilia harmful rays ama miale miharibifu yenye sumu ambayo itatufikia itumalize na ituue.
miale yenye sumu, miale yenye sumu ndio
Lakini haya makaratasi yakichomwa yanaenda yanatoboa ile blanketi ambayo tumewekewa na Mwenyezi Mungu, inaenda inatoboa.
na Mwenyezi Mungu, na
Kwa hivyo iko na madhara mawili.
madhara
Kwanza ni kwenye mchanga, na ya pili ni kwenye ozone layer ama ile blanketi tumewekewa na Mungu. Kwa hivyo tunapiga Tunaunga upigaji marufuku wa haya makaratasi na tunaomba serikali isije ikawaongeza. Si mnaona wale wafanya biashara hapa wakisema yeye ungetaka kuongeza waulizwe. Hili
Nafikiri muda uliongezwa kwa sababu ilikuwa marufuku haya yafanyike kutoka mwezi wa Juni ama Julai hapo.
mwezi wa Julai, June wakaongezwa June, June ilikuwa ifanyike ikaongezwa Julai, Julai ikashisha wakaongezwa August.
Naam.
Sasa tunaambia serikali kaeni kidete, msiongeze kwa sababu haya ni madhara ya environment, mazingira yetu.
Mazingira.
Na sisi Kenya,
Ziko nchi hata Afrika hapa, nchi kama Afrika Kusini, nchi kama na Morocco, nchi kama Rwanda hapa karibu na kwetu, wamepiga marufuku mifuko ya plastiki miaka mingi tu iliyopita.
wacha nikuunge mkono.
Nafikiri sisi tu hapa Kenya ndio mambo yetu ya kupenda kuzozana, lazima tuende kotini kuzuia hii, kupinga hii.
Wacha nikuunge mkono nikwambie, siku moja nimeingia basi nikaenda Kigali. Na nilipofika mpaka wa Uganda na Kigali, Uganda na Rwanda, ndio sasa nianze kuingia.
Na Rwanda.
Tulikuwa na furaha mingi na sweet na mikate na maziwa. Tukaambiwa asanteni sana, karibu Rwanda, tuwapenda wananchi wote. Mkae pale pande ya Uganda, mule hiyo mikate yote yetu mumalize, na yale ambayo hamtamaliza njooni naye tutamwekea wapi?
Ndio. Mpaka mmalize. Hapo kwenye mpaka, mkirudi mtachukua, ama mbebe mtoe kwenye mifuko, mbebe mkate peke yake.
Hapa. Yes, mkirudi ile siku mtarudi. Toa maziwa uweke kwa mkono, uende ukilamba kama paka, kama unataka kuingia, otherwise nchi yetu. Na nilipofika Kigali, mimi nilitaka kujiona ni kwa nini ule mji wa Kigali unasifika.
Ni kwa usafi.
Na nilikuwa na bahati kwa sababu nilikuwa siku ambayo inakuwa ni National Cleaning Day, ambayo hata
Rais Kagame na
Rais wa Rwanda anajileta. Alikuja akafagia na nikajionea. Na mimi nilijionea maajabu kwa sababu hakuna plastiki, hakuna uchafu na hakuna madhara ya mazingira katika Rwanda. Na sisi kama Kenya tumeingia kwenye mkataba wa dunia wa climate change. Na hiyo ni maneno ambayo tunasema Kenya yaendelea. Tukirudi kwa biashara tuseme hivi, kwa bahati mbaya kazi zitapotea kwa sababu wale watengenezaji wa makaratasi haya walikuwa na kampuni zao, wale wachuuzi walikuwa wanatuuzia haya makaratasi. Lakini tuwakumbusha hivi, hata posta ilipoisha ilimalizwa na hizi za rununu.
simu za mkononi hizi.
Hizi zilimaliza kazi mingi sana. Zilikuja zikamaliza, lakini tulivuka na tukazoea. Ukiangalia nyuma ile digital TV ile ya kuweka aerial, nakumbuka uliwekea wale babu, unapenda kutuambia tafakari yake.
Na ndio.
Pengine ukilipoenda nyumbani ukamwekea TV na ile aerial ya juu.
Ndio.
Siku hizi umwekee.
Hakuna hiyo.
Na tulizusha, tukaleta vurumai, tukaenda makotini.
Kaenda kotini, naam.
Lakini naye sasa Waziri Matiang'i akasema tutazifunga.
Ndio.
Kumbuka pia hizi gari kujifunga mishipi, gari za barabara, watu walipinga, wakasema sisi hatujui haya.
Walipinga na
Kwa hivyo kwa Kiingereza tunasema hivi, na ni vizuri tuwafunze watazamaji. Kuna haya maneno tunaita the march of technology is unstoppable. March ni ile kwa nini kwa Kiswahili?
Kutembea. Ule mkondo, tuseme ni mkondo wa teknolojia, huwezi ukausimamisha.
Ule sasa kutembea. Yes, ule mkondo wa teknolojia, na it is very ruthless.
Ni kama mtiririko wa maji, aidha kwenye mto ama mafuriko.
Mfuriko wa mafuriko. Huwezi kusimamisha. Yes, haya mafuriko
Yakisema yanakuja hivi, ukijaribu kuyazuia bila shaka yanaweza yakakubeba.
yatabeba wewe. Kwa hivyo tunaunga mkono.
Kuhusu hawa wafanyakazi ambao huenda wakapoteza kazi zao. Kuna viwanda vingi, labda hawa tulioona wafanyabiashara ni watu wanaotumiwa na wenye viwanda kwamba nendeni mjaribu kupiga gogo msikize mlio wake, tunavyosema Kiswahili kwamba unajaribu kwanza unatuma, au ukitaka kujua, msemo mwingine unasema ukitaka kujua mwenye mbwa wewe mpige teke mbwa wake, basi mwenyewe atatokea. Sasa nafikiri hawa wamejaribu kutuma kuja kujaribu kusikiza mlio wa gogo, huu mti unaliaje kabla wenyewe
Utamjua. Wenye mgogo sasa.
watokee. Sasa nafikiri ndio sababu ambazo tumeweza kuwaona hapa.
Wajitokeze.
Tukizungumzia swala la mwisho labda kuhusu mishahara ya wabunge, tumeona hapa Gladys Wanga ambaye ni mwakilishi wa wanawake kutoka Homa Bay akilalamika kwamba tume CSRC imewakata mishahara na vitu kama hivyo, wabunge hawawezi kujikimu maisha yao kwa sababu wamepunguziwa marupurupu hapa na hapa. Unafikiri hao wabunge ni genuine kwenye malalamiko yao ama ni wanaangalia maslahi yao ya tumbo?
Hapana. Mimi nitakujibu hadharani. Nikwambie hawana ukweli hata
Hata chembe kidogo, hata chembe kidogo, ndio.
kikomo, hata hawana. Na niseme hivi, ni vile tunasema kuku wamerudi nyumbani kulamba mtama. Wamerudi. Na hawa kuku walipokuja kwa wananchi kuomba kura walikuja wakiwa the dove. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili hiyo mnyama. Wamejawa na wema, wamejawa na utulivu na uvumilivu wa ajabu. Lakini kistaarabu ya Musa basi ya Firauni utaona ya Musa, kwa sababu hawa ambao wanasema ni wanasa na wale walisema wao ni wajubilii na wengine wakasema wao wanajisimamia kivyao, wataungana Kwa muungano wa kihistoria kufuatana na yale malipo ambaye Gladys Wanga ametumwa.
Utaona Musa.
Udhani Gladys Wanga hajatumwa. Waliketi mahali akawaambia naenda kusema hivi, utakapofika kwenye sakafu ya bunge kuweza kusema kama waongezwe wasiongezwe, basi wewe babu utashangaa hapa. Utasikia kura zile ambazo zinahitajika kupita hata zimepita.
Watajiongezea kwa sababu kawaida tumeshawazoea hata kwenye bunge la 11, bunge la 10 walikuwa na huo mchezo, wakati wanataka kujiongeza mshahara basi wanakutana pamoja wote wa upande huu na upande huu, inakuwa wanakuwa kitu kimoja kwa sababu wanataka kupitisha mishahara.
Wanaungana. Yes, wanakuwa kitu moja. Na ni vibaya kwa sababu nikimaliza ni tumbo na ni zile siasa tunasema ni siasa za mkwanju, za God Papa na tumbo kubwa.
Naam.
Na hizo ndizo siasa ambazo hizo ndizo sasa tunaanza kuziona.
Ndio ambazo tunaziona. Kwa hiyo hakuna tofauti ya bunge lililopita, bunge la 11 na wabunge walioko katika bunge hili la 12.
Tofauti ni moja. Tofauti ni moja.
Naam.
Mwaka.
Ni miaka imebadilika.
Ni miaka tu imebadilika. Ni msitu, nyani wanaruka ni wale wale, lakini msitu ndio unabadilika, lakini nyani ni wale.
Lakini hawa wa zamani msitu ni ule ule, ni
Hebu tuseme hivi, hawa wabunge kitu ya kwanza hawaja been sworn in. Hawajafanya nini?
Hawajaapishwa.
Hawajaapishwa. Na kama hawajaapishwa wameanza kulia milio ya tumbo. Basi wakiapishwa, mimi nafikiri watakukujia hapa. Na hii tai naona umevaa na koti na saa, utazitoa uwapatie kwa sababu ni wakubwa wako.
Watakuja kwamba bwana tunataka hiki na hiki.
Watakuja nchi yetu ililie nchi ya mama, kwa sababu sijui tunafanya.
Asante sana. Asante sana Zack kwa maoni yako kuhusu masuala hayo mawili tulioweza kuyazungumza mimi na wewe hapa studio kwenye Citizen Extra kwa siku hii ya leo.
Asante.
Mtazamaji, ndio tunatamatisha makala haya kwa mchana wa leo. Mlikuwa na mie wenu Swaleh Mdoe na kutakia mchana mtulivu.
Asante Mdoe.